Nimefuatilia vizuri beef la Wolper na Aunty Ezekiel kwa umakini kabisa na nimegundua kwamba chanzo ni Ruby.
Amehusika vipi hapo?
Ruby amehusika kwa kuwa na ukaribu na Wolper kuanza kumrushia Aunty Ezekiel madongo kwamba amemchukua Wolper na Ruby wanamchangia Aunty Ezekiel, imeingia mpaka kwa wanaume wao. Rich Mitindo na Kusa hawaongei, wameunfollowliana kabisa. Rushaina yeye alienda pale akijua ngoja nikubali tu ili nipate umaarufu, mimi niendelee na safari yangu. Kwa hiyo Manara amemsaidia Rushaina kumleta mjini.
Yes, bana majirani mambo vipi? Hii ni CARRYMASTORY TV, mimi ni jirani yako. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ambayo sisi watafuta hela tunaita tunahitaji hustlers, tunaita siku ya kutafuta hela, au sio? Bana, leo tupata nafasi ya kutembelea ofisi za Kimomwe Furniture na tupo na kiongozi hapa, atatueleza kuhusiana na Kimomwe Furniture, lakini pia atajitambulisha, na kama ambavyo unaweza kutazama jirani yake yupo CARRYMASTORY. Najua utakuwa unajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea, utapata kujua kwa ufupi, lakini pia utaenda kujifunza kitu kupitia hiki ambacho kitaenda kuzungumzwa siku hii ya leo. Kiongozi, habari yako?
Mzuri sana.
Salama.
Salama.
Kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, ningependa ujitambulishe alafu uambie kwa nini tuko hapa.
Ya, mimi ni naitwa Kimomwe Mshana, ndo CEO au mmiliki wa Kimomwe Furniture. Kimomwe Furniture ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajikita zaidi katika utengenezaji wa furniture mbalimbali za Kituruki kwa kutumia material ya Kituruki 100%. Tunatengeneza kazi mbalimbali, kwa mfano kitchen cabinets, tunatengeneza wardrobes au makabati ya nguo, pia tunatengeneza TV showcase, tunatengeneza madirisha ya PVC ambayo ni kwa double glass or single glass, tunatengeneza balustrade as well na kazi zingine mbalimbali ambazo you could have imagined like a showrooms, partitions, office partition na vitu kama vile. Yeah.
Na hivi vinatengenezewa hapa hapa nyumbani?
Hapa hapa Tanzania. Of course ukiviona utasema is imported, hapana. Hivi ni hapa hapa Tanzania na ni customized work, kwa maana kwamba tunakuja nyumbani kwako, tunapima eneo lako husika kutokana palivyo, then tuna design in 3D kutokana na uhalisia lile eneo lilivyo, tunakubaliana na kupeana bei rafiki kabisa, bei ya Tanzania, ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Kwa quality ambayo nimeiona hapa, au kwa huyu ambaye anatazama pia akiwa anatazama quality anaweza kujua labda bei itakuwa kubwa sana na nini. Niambie kuhusiana na bei, ni affordable kwa kila mtu ambaye anaweza ka afford?
Yeah, hasa hasa ndo tumejikita upande wa affordability, kwa sababu sisi ni Watanzania au mimi ni Mtanzania na ninajua hali ya Mtanzania. Kwa hiyo tunajaribu kutoa bei ambazo Mtanzania wa kawaida kabisa anaweza kuafford. Yeah, kwa sababu malengo ni kusaidiana zaidi, kwa sababu tunaamini kila mtu anapenda kitu kizuri, lakini inapokuja kwenye bei ndo watu wanakimbia. Hapana, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa watu vitu vizuri, vitu vya quality, hamna mbambamba, kazi nzuri, lakini pia bei rafiki kabisa, bei ya kindugu, kwa sababu mimi ni Mtanzania, sihitaji work permits ili niweze kuishi, sihitaji kuishi si nyumba gani for security, hapana. Ni mimi naishi maisha ya kawaida, low level life, na kwa mantiki hiyo kwamba even price wise bei za chini, lakini competitive, yani kwa quality of the work is a highly standard job tunayo deliver kwa wateja wetu.
Okay, sawa. Tunamwona Carrymastory, hatujajua yeye ni nani sasa hapa. Mimi nataka nianzie kwako alafu twende kwa Kerry mwenyewe. Kerry ni nani?
Yeah, Kerry ni mshikaji wangu, dada yangu wa siku nyingi sana. Actually katika inspiration ya Kimomwe Furniture anahusika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ni long time, kitambo tuko naye, japokuwa yupo background, lakini tulikuwa tuko naye, ananisupport, ananipeleka mjini, even hapa nilipofikia ana pai yake kubwa sana. Kwa hiyo akaniambia ni siku nyingi hatujafanya kazi, sija kupeleka mjini, sijaelezea watu unachokifanya, ninaamua sasa hivi nije nikushike bega niwaelezee watu, lakini nataka nivione mwenyewe uhalisia. Kwa hiyo nikasema yeah, that's great, na huu ni mwaka mpya, it's just the beginning of the year, mambo mapya, nguvu mpya, plani mpya, tuwe pamoja, kwa sababu naamini kwenye togetherness we can make it, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kufanya vitu vizuri watu wasitambue, watu wasijue, wakati kuna watu wanasafa wanahitaji hivi vitu vyetu. Kwa hiyo tuko na dada yetu kwa ajili ya kufikishia wale watu, wale wateja wenye kuhitaji vitu hivi kwamba vinapatikana kwa Kimomwe Furniture. That's why we are with Kerry na vingine vingi wa family tuko nao pamoja zaidi.
Na mtu Carry kama balozi au?
Yes, yeah, okay. Carry ni balozi, ni familia, ni kila kitu yani katika Kimomwe Furniture. Kwa hiyo ni kama balozi, ni balozi. Yeah.
Sawa, Carry tumetambulishwa na ndugu yetu hapa kwa wewe sasa ni balozi, lakini pia we ni moja watu ambaye umeshika mkono Kimomwe kwa muda kidogo. Ningependa nisikie kitu kutoka kwako kuhusiana na Kimomwe Furniture tangu umeanza kuifahamu mpaka leo hapa tumefika.
Kwanza namshukuru kaka yangu Kimomwe kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu sana, lakini bila kuangalia ni kazi gani anafanya. Leo nimekuja nimejionea nikasema wow, sijawahi kuona yani kiwanda kinaendeshwa kimenyooka kama hivi. Unajua mafundi wengi wamekuwa wakisumbua sana wateja. Nikimwambia mteja aje hapa Kimomwe Furniture, ata enjoy na ataona quality ya kazi yake mwenyewe, na mimi akihitaji nimhudumie kwa kuwa familia yangu ni Kimomwe sasa hivi atanikuta. Yeah.
Umepata experience na tulianzia kule tunahitaji kiwandani kabisa, yes, ukatazama kila kitu, kuna makabati jikoni na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho ungetamani Mtanzania akijue zaidi kuhusiana na Kimomwe Furniture?
Ya, kuna vitu ambavyo sasa hivi vinatengenezwa kwa kutumia mashine. Zamani unajua watu walikuwa wanatengeneza vitu, utaona mtu anagonga kama karakana, anafanya hivi na nini, lakini sasa hivi una seti mashine na kitu kinajifanya chenyewe na quality nzuri kabisa. Yes.
Nilikuwa na pale ulikuwa unatazama lile jiko kidesign kama unajiuliza na, lakini pia kwenye kabati mule hapa ndo tunaweka vijiko na nini. Kwako hiyo haipo ndugu yangu, sababu wa Mbeya unajua.
Haipo, kwa kuwa nimeshaingia kwenye kampuni ya Kimomwe, naamini kabisa ndugu yangu ataniwekea kabati langu na litakuwa na watu watajionea wenyewe. Yes.
Sawa, ningependa nirudi kwako kwa sababu tumeshajua vitu ambavyo vinapatikana, quality pia imetuhakikishia kuwa ni nzuri. Huyu ambaye anatazama atakuwa anajiuliza location, sasa tunawapataje hawa Kimomwe Furniture?
Okay. Kimomwe Furniture inapatikana Africana. Kama unakuja Juliana, mkabala kabisa na FK International School. Sisi FK iko kulia, sisi tuko upande wa kushoto. Iko barabarani, utaona bango kubwa la Kimomwe Furniture, ndo papo hapo. Muda wote 24/7 we can help you. Of course tunapatikana Instagram as Kimomwe Furniture. Pia tuna namba zetu za simu nafikiri hizo hapo zinazopita hapo chini unaweza kupatikana. Tuna huduma zetu ni 24/7. Yeah. Kwa nini nasema ningeshauri wateja tutumie Kimomwe Furniture? Kimomwe Furniture, we are local, we are Tanzanian. Hatuwezi kuhama. Umefanya kazi ya mteja miaka 6, miaka 10 imepita. Maybe kuna screw, kuna kile cha kurekebisha. Kimomwe Furniture tupo muda wote kwa kuhudumia mteja. Tutatuma fundi wetu au tutaenda ku view kazi yako au kitu chako kilichoharibika, tutajua namna gani ya kukirekebisha. That's why we here. Na ndio tunajikita zaidi kwa sababu pia unaweza kununua kitu, umejengewa kabati lako, baada ya muda imeharibika, unamtafuta yule fundi Mturuki kakimbia, hayupo siku hizi, then you are suffer, lakini we are here. Oh, yeah. Kwa hiyo tuko sawa sawa, karibuni sana.
Kuna Mtanzania yuko Mwanza, yuko Iringa, yuko Mbeya, Shinyanga, anatamani kupata huduma kutoka kwa Kimomwe Furniture. Huyu tunamfikiaje?
Yes, tunafanya kazi mikoa yote Tanzania kokote, even nje ya Tanzania. Mwanza, Musoma, Bukoba, Kahama, tuna wateja wetu. Nafikiri pia wateja wetu wengi wataingia kwenye Instagram wakituona hivi watafurahi kwa sababu tumewafanyia kazi zao nyingi mikoani. Popote tunakwenda, tunapima, tunaelewana na mteja, tunamfanyia kazi yake katika bei ile ile ya Dar es Salaam. Hatuna bei kwamba hii ya Mwanza, hii si ya wapi, hapana. Yeah.
Mnaenda wenyewe.
Tunakwenda wenyewe of course. Yeah.
Sawa, ndugu balozi hapo, unajua kuna huyu hapa anakutazama, balozi hapo atakuwa anaongea mambo ya Kimomwe, lakini pia kwake mambo haya yapo, we hapo ndugu yangu.
Ndugu yangu, mambo haya yapo na ni mambo tu ambayo sisi hatujaamua tu kuyaweka wazi. Unajua Watanzania wanaweza kusema Carry kwa nini ameenda kwenye madirisha? Ndugu yangu, huwezi ukafuatilia madirisha wakati hujawahi kuweka kwenye nyumba yako madirisha. Kwa hiyo unahitaji jiko, nikaona niseme sasa hivi nije Kimomwe niongee na ndugu yangu hapa, sasa nahitaji jiko, tunafanyaje? Lazima tuwasiliane vizuri, tupelekane mjini, watu waone uhalisia kwamba umeona kabisa jiko jinsi linavyotengenezwa, linavyokuwa partition, linatengenezwa kisasa, model ni mpya kabisa, hakuna dosari. Yaani tumeanza mwanzo mwisho hatujaona dosari yoyote. Nikasema hapana, lazima Watanzania nao wajue, wajionee.
Mimi unajua sinaga mbambamba, siwekage vitu ambavyo havieleweki. Huwezi ukaniona nimepata ubalozi ambao haueleweki. Lazima nione kazi, nirizike nayo, niipeleke kwa Watanzania. Watu wanaotuangalia ni wengi sana. Kwa hiyo siwezi kumpeleka Mtanzania aende chaka. Kwa nini anateseka na mafundi wa huku mtaani? Ofisi kubwa kama hii ukifika hapa unahudumiwa na ndugu yangu Kimomwe vizuri kabisa na hakuna lawama yoyote ile utakayoipata. Yeah.
Carry anaweza kumhudumia mteja huyu ambaye atamcheki sasa hivi?
Kwa kuwa nimeshaona kiwanda na nimeshaona process zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani from zero, jinsi ya kukimake kitu, kupima kila kitu mpaka hapa kinakamilika. Na sio tu kwenye furnitures, hata kwenye profile PVC hizi nimeona mwanzo mpaka mwisho, nikasema quality is good. Sasa muda wa kwenda mjini, watatuwafikia Watanzania. Yes.
Naona unavyoongea kimbea mbea na nini. Nataka nikuulize mawili matatu tu ya kimbea afu tumalize, au sio?
Okay.
Sawa, nimeona hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, bifu la chini chini kati ya Wolper, kuna nani Aunty Ezekiel, lakini pia naona Ruby naye yupo chini chini. Sisi hatujui, labda ningependa nisikie kutoka kwako nini ambacho kinaendelea sasa hivi.
Kwa sasa hivi baada ya kufuatilia fuatilia sasa kwenye mambo hayo, unajua unaweza kuwa busy, tuko busy na mambo ya Kimomwe Furniture, lakini lazima tuone yanayoendelea huko mjini. Na nimefuatilia vizuri beef la Wolper na Aunty Ezekiel kwa umakini kabisa, na nimegundua kwamba chanzo ni Ruby.
Ruby amehusika vipi hapo?
Ruby amehusika kwa kuwa na ukaribu na Wolper kuanza kumrushia Aunty Ezekiel madongo kwamba amemchukua na mambo ya kigodoro cha Uturuki. Tunamwona Wolper sasa hivi shape yake, alafu muangalie na Aunty Ezekiel shape yake. Kwa hiyo mambo yameleta mtafaruko. Kwa hiyo naona kwa nini Aunty Ezekiel sasa hivi anajiposti shape nzuri? Au akasema ukweli kwamba mambo ya Uturuki hayo, basi hapo ndo bifu lilipoanzia. Alafu Ruby alikuja pale chini naye aka comment yake. Yes.
Nataka kuniambia ni kweli kuwa Aunty alienda Uturuki?
Aunty ameenda Uturuki jamani, Aunty akuwa na ile shape. Tukubali tu, kwani Uturuki kwenda ni vibaya? Unaweza usiende Uturuki kama uvae kigodoro cha nacharo, lakini akasema bwana mimi bora niende Uturuki nifanye mambo niwe vizuri kabisa. Unajua sasa hivi wanaume wengi wanatamani wanawake wenye shape nzuri. Yeah, kwa hiyo akaona ngoja ajitengeneze kwa ajili ya kusa wake, alafu Wolper kidogo akaumia kuona mwenzake anawaka. Yeah.
Wolper na Ruby wanamchangia Aunty.
Yes, Wolper na Ruby wanamchangia Aunty Ezekiel. Imeingia mpaka kwa wanaume wao. Rich Mitindo na Kusa hawaongei, wameunfollowliana kabisa. Yeah. Sana.
Rushaynah amepata ubalozi juzi jana.
Rushaynah dada yetu bwana. Katika penzi ambalo sijalielewa ni Rushaynah na Manara. Unajua Manara akimpenda mtu sasa hivi dakika akisema nimempenda Carrymastory atamwambia kesho nataka nioe. Ndo alivyo. Kwa hiyo Rushaynah yeye alienda pale akijua ngoja nikubali tu ili nipate umaarufu, mimi niendelee na safari yangu. Kwa hiyo Manara amemsaidia Rushaynah kumleta mjini. Yeah.
Sawa, ndugu yangu, mimi tukianza kupiga umbea hapa tumalizi. Ni mengi sana mjini. Ningependa uongee neno kwa Watanzania, lakini pia hawa ambao si Watanzania pia ni Watanzania actually wako nje ya nchi ya Tanzania, nje ya Tanzania. Una lipi la kuambia kuhusiana na Kimomwe Furniture? Vitu gani wategemee kutoka kwenu au wanavipataje pia?
Yeah, mimi napenda kuambia Tanzania kwamba Kimomwe Furniture ni kampuni ambayo kwanza inathamini sana wateja. Tunajitahidi kabisa kudeliver kazi ya mteja kwa muda ambao tumekubaliana. Even sometimes tunamsurprise mteja kabla muda hujaisha, tuna make sure kazi yake imeisha safi, na pia kwa kumthibitishia kazi yake inaisha vipi, tunapenda kumrushia clip video aone progression ya kazi yake, kwa sababu sometimes unaweza kuwa na kazi ya mtu wiki mbili hajui progression yake iko vipi, kidogo anakuwa hyper kwamba itakuwa imeanza kweli, itakuwa imefanyika. Kwa hiyo tunakwenda kwa njia mimi na tunapofanya kazi yetu ni kwamba kama vile tunasafiri kwenye meli, sio mmoja, tunasafiri pamoja. Kwa hiyo napenda kumshirikisha mteja wangu popote pale. Lakini pia kwa mteja yote hata akiwa nje ya nchi, kuna wengi tumefanya nao wako nje ya nchi, mtu yuko Marekani, Norway, Sweden, UK, anatuma hela zake, anafanyiwa kazi yake safi. Sana sana yeye ndo anakuja kuwa mwakilishi wetu sisi kwa washikaji wengine huko nje kwamba wao hawa jamaa wako smart, hawana longa longa, na sio kwa sababu uko nje then nikufanyie kazi ya under quality. Hapana. Vifaa vile vile ambao nitamfanyia mimi mwenyewe nitaweka nyumbani kwangu ndo nitakuwekea wewe, kwa mfano hinges, rails, handles and everything. Yeah, kwa hiyo kwa kazi nzuri, guarantee, Tupo Kimomwe Furniture kwa ajili yenu nyie wateja wetu. Kwa karibuni sana tuweze kuwahudumia popote pale.
Sawa, naomba nimalizie na Kelly ili swali la waombea pia watauliza hapa, kapata ubalozi. Ubalozi ni wa pesa kiasi gani? Unajua maswali yetu ya Kimbea. Tuambie kuhusiana na ubalozi. Lakini pia ni wa mwaka gani? Na kwa muda gani?
Unajua kwenye mambo ya ubalozi mimi ni mtu ambaye lazima nihakikishe kwanza quality ya kazi ni nzuri. Ndio maana hujawahi kuniona nafanya fanya ubalozi. Mtu ananiambia njoo kwenye duka langu. Unaona kabisa unaenda kwenye duka mtu wenyewe akihitaji kitu kutumiwa mpaka yani msumbuane. Kwa hiyo mimi nimefika Kimomwe Furniture, nimeangalia ufanyaji wa kazi wao, nimeridhishwa nao, ndio maana nimeamua kuwa balozi wa Kimomwe. Na kuhusu kulipwa bei gani, hapa ashakwambia mimi ni familia yake. Naweza nikaamua kufanya hata bure. Sio lazima kuweka hela mbele. Mtu akiwa na kazi nzuri na ameajiri vijana, mimi nathamini sana kwa sababu hata mimi nimeajiri vijana kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo ni mwendo wa kubebana kama familia, kuwaonyesha Tanzania bwana hichi kitu ni kizuri. Kwa hiyo unaweza ukakipata hapa, kwa sababu kuna mtu ambaye anateseka sasa hivi na fundi huku, njoo nifungie madirisha yangu, kwa sababu tu ameenda sehemu ambayo sio sahihi. Sasa namwambia aje Kimomwe Furniture apate huduma bora. Na kuhusu kwenye bei, mimi sio mtu wa kuanikaga mambo yangu hadharani hata kidogo. Huwaga niko low key, kwa sababu unaweza ukataja kiasi ukamuumiza mtu mwingine ambaye anatafuta maisha, ana hustle. Kwa hiyo waendelee kupambana. Vitu kama hivi unaweza kufanya hata wewe, hata yule ambaye anatuangalia anaweza kufanya. Ni namna tu ya kujibrand na kujiweka kwenye kibiashara. Yeah.
Basi sawa, mimi niwashukuru kwa muda wenu, niwatakie kazi njema, mapambano yakaendelee bosi wangu.
Asante, asante sana, shukrani kwa kutembelea leo.
Karibuni sana Kimomwe.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.